Nilikaa muda mrefu bila kuzaa, ndio nikawa nakuja pale Vijana Social kuombewa. Baada ya kuombewa hapo nikaondoka kwenda Sengerema. Sasa nilipofika huko, baada ya kuombewa, mtumishi wa Mungu hiyo siku akawa naomba, anasema hivi, chukua neno moja uling'ang'anie. Nikasema alikuwa anasema chukua neno moja uling'ang'anie. Hilo neno lilikuwa linasema hivi, hapata kuwepo na mtu aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Ndio nikawa yani hata kama natembea njiani naongea tu hilo hilo neno. Ndio nilipoondoka hapa Mwanza kwenda Sengerema, Mungu akawa amenitendea watoto mapacha. Nilipofika kule Sengerema, ndio Mungu akawa amenibariki sana watoto mapacha wa kike na wa kiume. Kwa hiyo kama kuna wengine hawajapata watoto, na wenyewe wasikate tamaa, waendelee kumuomba Mungu. Pia wakishika neno la Mungu watapata tu watoto. Nilikaa miaka 6 kabisa, ndio nikawa nakuja hapo Vijana Social kuombewa. Tayari nilikuwa nimeshaolewa. Mume wangu alikuwa anasema nikimwambia habari ya kuzaa hiyo miaka 6, akawa ananiambia kama ni kuzaa utazaa tu. Sasa mimi nikawa nawaza hiyo miaka 6 sijazaa. Ndio nikawa nakuja hapo kwenye ukumbi wa Vijana Social pale Mwaloni, nafanya maombezi naondoka hivyo hivyo. Mwisho nikasema niende, ndio nikaondoka kwenda Sengerema. Baada ya kufika huko, baada ya mwezi mmoja, ndio Mungu akawa amenitendea, nikabeba mimba, nikajifungua watoto mapacha wa kiume na wa kike. Ninawaambia hivi, yani wenyewe wasikate tamaa, washike tu neno. Maana hiyo siku mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba akisema chukua neno moja uling'ang'anie. Hilo neno lilikuwa nasema hivi, hapata kuwepo na mtu aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Ndio hiyo yani nilikuwa natembea njiani naongea neno hilo hilo tu. Namshukuru tu maana Mungu alimtumia kuhusu hilo neno na mimi nikawa nimepata watoto.